Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Ai Yesu we, haleluya. Bwana, uongezeke, matatizo yapungue, uongezeke, magonjwa yapungue, uongezeke, divorce zipungue, uongezeke, umaskini upungue, uongezeke, vita kwa ndoa zipungue, uongezeke, uhaba wa kifedha upungue, uongezeke, marumbano yapungue. Wewe ukiongezeka Bwana, changamoto zinapungua. Uliinuka katika bahari, mawimbi yakapungua, dhoruba ikapungua, upepo ukapungua. Lord, in the name of Jesus, uongezeke, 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 uongezeke. Hey, makarabosando, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu. Yesu, ongezeke tena Bwana. Nipungue, wewe uongeze. Mwambie mimi nipungue, mimi nipungue, wewe. Lifanye kuwa ombi lako mchana wa leo, lifanye kuwa ombi lako mchana wa leo, ya kwamba Bwana, ninapungua, wewe uongezeke. Roho wa Bwana, ninapungua, wewe uongezeke. Roho wa Mungu, ninapungua, wewe uongezeke. Roho wa Bwana, ninapungua. Yesu. Nasema tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Unaweza mshangilia Bwana zaidi ya hiyo kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Salimia jirani yako, mwambie neighbor, ninafurahia kukaa pamoja na wewe. Unajaribu kumwenya mwenya jameni. Eh? Naona yani umekaa unaona neighbor mpaka najiuliza huyu ni polisi. Msalimie tena mwambie neighbor, ninafurahia kukaa pamoja na wewe. Mwambie neighbor, ninajua wengi hapo nje wanaweza kuwa walikwambia ya kwamba wewe ni mzigo. Mwambie neighbor, wewe si mzigo, ni baraka kwa wengi. Mwambie wewe si mzigo, ni baraka kwa wengi. Mwambie neighbor, umebarikiwa kukaa pamoja na mimi, kwa sababu mimi nimebarikiwa na wewe umebarikiwa. Jipigie makofi mazuri kama unaamini kile ambacho tumekitabiri asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, unisaidie niweze kumsikiza Mungu zaidi katika jina la Yesu.
Amesema namna gani? Amen. Niruhusu nikufunze jambo hili ambalo litakuwa baraka na neema katika maisha yako. Jinsi ya kushinda laana ya maisha. Jinsi ya kushinda laana ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kushinda laana ya maisha. Swali ni, Pastor, mtu anaweza kuwa na laana na ako ndani ya Kristo? Haujiulizi swali kama hilo? Pastor, mtu anaweza kuwa na laana akiwa ndani ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia kwamba ndio, unaweza kuwa na laana na ukiwa ndani ya wapi? Ya Kristo. Jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa mfano, niangalie nikwambie jambo hili. Kwa mfano, mtu ambaye amesimama katika huu mto wa Nzoia. Sema Nzoia. Haya, tuache kutumia Nzoia. Wengi hawajui Nzoia, hata wale ambao wako kwa mtandao hawajui Nzoia. Tutumie swimming pool. Sema swimming pool. Ukienda swimming pool na usimame ndani na baadaye uweke mikono kwa mifuko. Baada ya 30 minutes, baada ya 1 hour, na baadaye ufanye nini? Utoke. Swali ni, umekuwa msafi? Lakini si ulikuwa ndani ya maji. Kwa nini sasa hujakuwa msafi? Haujaoga. Inamaanisha nini? Unaweza kuwa ndani ya Kristo, unaweza kuwa ndani ya kanisa, unaweza kuwa umeokoka, but laana ikaendelea kung'ang'ania maisha yako. Kwa sababu gani? Laana haiombewi, laana haikemewi, laana inaondolewa, inavunjwa. Jina la Bwana ibarikiwe. Sasa kuwa ndani ya Yesu, kuwa umeokoka, haikupei maisha ya kutembea ukiwa laana free. Unanisikia? Kuna mambo mengine lazima uyafanye ili maisha yako yaweze kuwa huru. Umwami Yesu afume. Niangalie nikwambie, Yesu katika kazi alizokuja kufanya, alikuja kufanya kazi tatu kubwa. Number one, Yesu alikuja ili atuondoe katika laana ya dhambi, si ndio? Alikuja kuondoa nini? Dhambi. Lakini swali ni, dhambi saa hii Yesu alikuja akakufa akateseka, dhambi iko ama haiko? Na Yesu alifanya kazi gani? Kuiondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wakati Yesu anakufa msalabani, alikupea nguvu ya kushinda dhambi. Inamaanisha nini? Dhambi bado iko, but kwa mwanadamu aliyempokea Kristo alipokea nguvu ya kushinda dhambi. Ndiyo maana ukisema no kwa dhambi imeisha, but ukiitikia itakuvaa. Na dhambi ina nguvu na ina ushawishi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa vile vile pia Yesu alikuja ili atuondoe katika laana. Anasema katika Galatians 3 verse 13 ya kwamba Yesu alikuja ili atuokoe katika laana ya Torati. Inamaanisha nini? Alikupea nguvu ya kushinda laana. Narudia, ulipokea nguvu ya kushinda laana. Sasa usipojua how to overcome curse, inaweza kukuvaa na uko wapi? Kanisani. Salimia jirani yako, mwambie leo ujue jinsi ya kushinda laana. Mwambie tena leo ujue jinsi ya kushinda laana. Sasa niruhusu nikusomea haya maandiko machache yatupe msingi, alafu tuweze kuingia katika somo kamili. Neno la Mungu linasema in Numbers 22 verse 5 to 6. Numbers 22 verse 5 to 6. Hesabu 22 mstari wa 5 hadi 6. Neno la Mungu linasema, basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Petori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Verse 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika Yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umubarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunaona safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri wakikuja wapi? Kanani. Lakini neno la Mungu linasema wakifika katika nchi hii, yule mfalme akawaona. Alipowaona akawaogopa. Alipowaona akatetemeka kwa ajili yao. Alipowaona akajazwa na hofu kwa ajili yao. Biblia inasema ya kwamba akaona kitu chenye naweza fanya pekee ni kutafuta namna na jinsi ya kufanyaje, ya kuwalaani. Ili alijua ama alijiambia hivi ya kwamba ninapowalaani, number one, nitakuwa na nguvu ya kuwapiga, lakini number two, nitakuwa na nguvu ya kuwafukuza katika nchi hii ili wasimiliki wala kuitawala. Sasa elewa jambo hili, mahali popote ambapo Mungu amekupea, kuna ulimwengu wa giza huwa wanapigana sana wakutoe katika hiyo sehemu. Inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa familia, inaweza hata kuwa huduma. That is why kuna watu katika huduma watakwambia hiyo kanisa mchungaji ni devil worshiper, wewe toka kanisa hilo, lakini yeye hatoki, but anataka wewe utoke. Haujawahi jiuliza swali, mbona ananiambia kanisa ni mbaya na yeye haendi, but anataka wewe ufanye nini? Uende. Inamaanisha ingekuwa mbaya na yeye aone, angekuwa wa kwanza kufanyaje? Kutoka kanisa hilo. Lakini yeye ako tu ili akutie moyo ama akuchafue moyo, wewe uache yeye abaki. Kwa sababu gani? Wengi wanatembea na roho ya wivu. Sasa yule aliye na roho ya wivu anafitinika akiona kile ambacho unapata, akitamani ya kwamba angekuwa yeye apate kwa niaba yako. Lakini nimekuja kukwambia leo, chako kitabaki kuwa chako, baraka yako itabaki kuwa yako, ushindi wako utabaki kuwa wako, kibali chako kitabaki kuwa chako katika jina la Yesu. Hata kama watatumia uganga hawatafanikiwa kilicho chako. Hata kama watatumia uchawi hawatafanikiwa kilicho chako, kwa sababu Bwana akikuinua haondoangi mikono. Hiyo mikono ya Mungu iliyotumika katika kukuinua bado inatumika kukushikilia ili usirudi chini katika jina la Yesu. Nimekuja kunena na mtu huyo hapa ambao watu wamekwambia ya kwamba tumekupea muda, utarudi kutupigia magoti. Nataka nikwambie leo, hawatawainamia wao, bali ndio wao watainama kwa Mungu wako. Hawatawapigia magoti wao, wao ndio watapiga magoti kwa Mungu wako katika jina la Yesu, kwa sababu aliyekubariki ana nguvu tosha ya kushinda kila laana ambayo inapigana na maisha yako katika jina la Yesu. Haikuwachukua muda wa Israeli, haikuwagharimu wa Israeli, hawakukemea laana kwa nguvu zao, hawakukemea laana kwa uwezo wao, but yule Mungu waliyempenda, waliyemtumikia, waliyemkubali katika maisha yao, alikemea laana hiyo kwa ajili ya maisha yao. Ninatangazia mtu katika ibada ya leo, kila laana ambayo inaning'inia maisha yako, ndoa yako, uchumi wako, watoto wako, afya yako, haitakuweza kwa jina la Yesu, haitakufaulu kwa jina la Yesu. Hata kama walikuzika kwa mfano wa doli, wewe utakuwa hai katika jina la Yesu. Hata kama walikufunga, wakafunga kitambaa, wakaweka kwa maji, wakasema jinsi kimeenda na maji ya moto, ndivyo jinsi mafanikio yatapita kwa mikono yako yakienda. Leo natakasa mikono yako kwa damu ya Yesu. Leo natakasa kazi yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nani aseme amina? Ah, shaka kande ramando. Bwana kulinde kwa jina la Yesu. Oh my God, sema amina. Unajua kuna wengine ambayo Wachawi wa maisha yako walichukua mmea wakauzika, wakaweka juu juu yake, wakaweka jiwe juu yake, wakasema huyu mmea jinsi ambavyo hautamea ndivyo jinsi hatafanikiwa, ndivyo jinsi hatainuliwa. Nimekuja kukwambia neno la Bwana linasema ya kwamba kuna tumaini, ya kwamba mti ukikatwa unaweza chipuka tena, utachipuka wewe, biashara itachipuka, ndoa yake itachipuka, uzao wake utachipuka katika jina la Yesu. Hakuna yeyote ana uwezo wa kumlaani yule ambaye Bwana amemubariki. Hakuna na hatawahi kuwepo kwa jina la Yesu. Nani aseme amina? Salimia jirani yako, mwambie hawata mpe high five kwa ujasiri, mwambie neighbor, hawatakuweza. Acha wazunguke nyumba, acha warukeruke asubuhi na mchana, acha wapulize kwa upepo, acha wachukue nyayo ya miguu yako. Nimekuja kukutangazia hawatakuweza katika jina la Yesu. Yesu ako ndani yako, ukikanyaga amekanyaga Yesu, ukitema ametema Yesu, ukilala Yesu halali, akuumbaye halali na asinzii. Sema amina. Laana haitakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Fungo lako kwa jina la Yesu. Nasema laana si fungo lako katika jina la Yesu. Bwana nakubariki kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Saka pando ya mambo mako pando ya makataya. Angalia Nehemia chapter 13 verse 2. Haya ndiyo mambo lazima uyajue. Wewe unatembea kama kuku imenyeshewa. Eti waliniambia, waliniambia. Hata Yesu naye alisema. Bwana Yesu asifiwe. Licha na wao kusema, pia Yesu alifanyaje? Alisema. Oh my God. Acha nikwambie, saa hii uchawi umeenda kiwango kingine. Sema kiwango kingine. Sema kiwango kingine. Angalia Pastor Joshua, saa hii wachawi wameenda level ambao wanachukua kamawe na wanaweka kwa handkerchief kama hii, na baadaye wanafunga, na baadaye wanaweka kingine wanafunga. Kwa hiyo sasa wanasema ninafunga uzao wake, anafunga. Ninafunga mafanikio yake, anafunga. Anasema ninafunga safari zake, anafunga. Anasema ninafunga biashara yake, anafunga. But nimekuja kukwambia hata Yesu hatabaki kuwa analog, but na yeye pia ameenda kiwango kingine. Ndio maana alitoka katika mwili akasema nimewaachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haonekani, lakini matendo yake yanaonekana. Mikono yake saa hii haionekani, lakini anachokitenda kinaonekana katika jina la Yesu. Ndio maana kabla hajapaa kwenda mbinguni akaita mitume akawaambia, nimewapea nguvu na mamlaka juu ya shetani, juu ya mipango yake na juu ya mikakati yake. Lakini Isaya anasema nimekupa nguvu ya kuvunja, kuangamiza, kung'oa na kuharibu. Inamaanisha nini? Wanaweza fanya usiku, asubuhi tukiamuka tunaharibu kila kazi ya giza iliyofanyika kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Nimekuja kukwambia leo, hata kama ulilaaniwa kwa miaka 20 iliyopita, hiyo laana ibadilike kuwa baraka, ibadilike kuwa ushindi, ibadilike kuwa afya, ibadilike kuwa amani katika jina la Yesu. Ibadilike. Ina uwezo wa kubadilika, inaweza badilika. Yaani aliyesema ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Wanaweza jitia nguvu kwa sababu wana kafimbo. Wanasema eti jinsi tumegonga chini, tunatangaza nyota yake ifanye nini? Izime. Sikia nikwambie, nyota haitazima. Nyota haitazima, itazidi kuwaka. Nyota ya kazi itazidi kung'aa, nyota ya watoto itazidi kung'aa katika jina la Yesu. Na wengi watakuuliza ya kwamba tuambie, umefanikiwa fanikiwaje? Waambie ni Bwana Mungu wa Israeli amenionekania, amenisaidia, amenitetea katika jina la Yesu. Na ninatangaza leo, Bwana kutetee, Bwana kutetee, atetee watoto wako, atetee kazi yako, atetee familia yako, atetee mchumba wako, atetee uzao wako, atetee huduma.
Yako katika jina la Yesu. Bwana kutetee, Bwana kutetee. Nasema Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee. Familia yako itetewe na Bwana. Bwana akutetee. Umesoma hili andiko Nehemia chapter 13 verse 2. Narudia tena, Bwana akutetee. Sikia nikwambie Pastor Joshua, neno la Mungu linasema ya kwamba palikuwa wanawake wangapi? Wawili. Sema wawili. Sikia nikwambie Pastor Elizabeth, si lazima uwe peke yako kwa ulimwengu wa biashara ndio ufaulu. Hata kama kuna competitor unaweza fanikiwa. Nasema hata kama kuna wapinzani unaweza kufaulu katika jina la Yesu. Palikuwa wanawake wangapi? Wawili. Na neno la Mungu linasema wote walishika mimba kwa siku moja, wakazaa kwa siku moja. Na neno la Mungu linasema walipokuwa wamelala, sema kulala. Salimia jirani yako, mwambie usilale. Mwambie kataa usingizi wa kiroho katika jina la Yesu. Walipokuwa wamelala, na yule mmoja akalalia mtoto wake. Sasa hapa ndio kipindi Joshua kuwa kinatokea. Wengine walilalia nyota za biashara zikaibiwa, wengine walilalia nyota za kazi zikaharibiwa. Sasa wakikuangalia wewe ukifaulu katika kazi wanafitinika, wakikuangalia wewe ndoa yako ikiwa na amani ndani yao kinawauma. Mhubiri mwingine akasema ya kwamba wanasikianga kiwaru. Uliza jirani yako, kiwaru kinakaanga aje? Kiwaru kinakaanga aje? Kuna kitu ambapo nimemuomba Mungu, Pastor Christine, nimemuomba Mungu ya kwamba awatendee miujiza hadi upande ule mwingine wasikiange kiwaru. Yaani wakiwaona wanasikia kiwaru, na wakisikia kiwaru wewe usihisi kiwaru. Waambia kwamba njoo muone Mungu wetu jinsi alivyo mwema katika jina la Yesu. Sasa hawa dada wawili, mmoja kalalia mtoto wake. Alipolalia mtoto wake, neno la Mungu linasemaje? Akafa. Alipokufa akasema nimepata idea. Mwambie jirani yako, mwambie sema idea. Sikia nikwambie, tunamuomba leo kila idea za kimapepo ambazo wamepata za kukufilisisha leo zibadilike kuwa useless kwa jina la Yesu. Nasema kila idea waganga na wachawi wamezipata za kukuweka katika hali ngumu, za kukuweka katika hali ngumu, tunatangaza leo idea zao ziwe useless katika jina la Yesu. Nasema mawazo yao yawe useless kwa jina la Yesu. Idea zao ziwe useless katika jina la Yesu. Dada kapata idea. Mwambie jirani yako, sema idea. Idea gani? Akasema nimepata wazo, nimwendee yeye mwenye amelala na mtoto mzima, nitoe tu kamkono kake polepole, nitoe mtoto wake nilete kwa kitanda changu, na nichukue mufu niweke kwa kifua chake, na baadaye nirudishe kamkono akumbatie. Swali ni, alikuwa amefaulu? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukwambia leo, hata kama wametumia mbinu nyingi zinaonekana kwenda shule sana, hawajakufaulu. Nasema hawajakufaulu, hawajakufaulu. Narudia, hawajakufaulu. Kuna Mungu ambaye anabadilisha mbinu zao zikawa useless katika jina la Yesu. Kuna mambo atabadilisha, kuna Mungu atabadilisha akili zao ziwe useless katika jina la Yesu. Na chochote Mungu anataka kitendeke kwako kitatendeka katika jina la Yesu, kitatokea katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie hawajakufaulu. Ambia your neighbor ya kwamba hawajakufaulu, wanafanya kazi bure. Narudia, wanafanya kazi bure. Sasa neno la Mungu linasema baada ya kuona amefanikiwa, akarudi kwa blanketi wake na mtoto mwenye si wake, akafanya nini? Akafunika. Yule mama mwenye amepewa mfu akamorota, akamorota, lakini anashangaa, anamorota katoto hakapinduki. Anajiuliza leo kamelala fofofo. Bwana Yesu asifiwe. Anajiuliza leo kumekuwaje? Lakini Biblia inasema alipoamuka, ambia jirani yako amuka. Ambia your neighbor amuka. Unajua maana ya kuamuka, Pastor Joshua? Ni wakati unajiangalia unasema Hapana, sistahili kuishi namna hii, sistahili kuwa na vitu kama hizi. Kuna vitu zinastahili kuitanishwa na mimi ambayo siyo hii. Aliamuka katika usingizi wake, alipoangalia ayaya, akapata mtoto aliye naye ni mfu. Akaangalia akasema, huyu si wangu. Ulize jirani yako, mwambie wewe unajua chako, wewe unajua chako, ama tu unapewa kila kitu. Kuna watu huko mnakuja mbele za Bwana, eti Bwana, ninakuomba unipe tu kazi yoyote, unipe tu mume yeyote, unipe tu gari yeyote. Sikia nikwambie, wewe sio mtu wa kila kitu. Kuna specific kitu ambacho Bwana anataka uwe nacho. Kuna nyumba Mungu anataka uwe nayo. Kuna amani Mungu anataka uwe nayo. Kuna kazi Mungu anataka uwe nayo. Wewe sio mtu wa kila kitu. Salimia jirani yako, mwambie wewe sio wa kila kitu. Kuna mambo lazima uwe nayo. Sema haleluya. Ona nikwambie kitu. Kuna mzazi uko hapa, mtoto akipata tuseme amepata marks, tuseme awe na namba 26. Unashangilia. Unaona amefanya nini? Amefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzazi mwingine naye mtoto wake akiwa namba 2, anakalisha mtoto anamkemea. Ukipata na mkemea au unasema kumbe huyu mzazi haonangi. Mtoto amejaribu bwana, amekuwa namba 2. Do you know ya kwamba mzazi anachokiona ndani ya mwanaye na wewe unachokiona ndani ya huyu mtoto ni vitu mbili tofauti. Kuna kitu yule mzazi wake anajua ya kwamba hii namba ya pili si ya mwanangu, mwanangu anastahili kuwa namba 1. But wewe usiyejua unaanza kuona unasema hii kwanza nastahili zawadi. Sababu amefanya nini? Amefaulu. Hapo ndio maisha ya wengi yapo. Jua kilicho chako. Nasema jua kilicho chako. Usipojua kilicho chako, hautajua kukidai, hautajua kukipigania, hautajua kukitafuta. But wale wanaomjua Mungu wao, neno la Mungu linasema watafanya mambo makubwa. Ninatangaza mchana wa leo, neema ya Bwana ya kutenda mambo makubwa iandamane na wewe kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ya kutenda mambo makubwa iandamane na wewe katika jina la Yesu. Ukifanya kazi, iwe kazi kubwa isiwe ndogo. Ukianza biashara, iwe biashara kubwa isiwe ndogo katika jina la Yesu. Neema, neno la Mungu linasema yule mama akaamuka kuangalia, akapata mtoto si wake. Umewahi realize ya kwamba hayo maisha si yako? Umewahi realize ya kwamba hayo machozi si yako? Mtu kama wewe haustahili kulia jinsi unavyolia. Mtu kama wewe haustahili kwenda ukiwa umejikunja jinsi unavyojikunja. Mbingu zinapokuangalia zinaona umeonewa. Mbingu zinapokuangalia zinaona umekandamizwa. Mbingu zinapokuangalia zinaona unateswa bure. Jina la Bwana libarikiwe. Amesema ya kwamba ataibariki kazi ya mikono yetu. Inamaanisha hiyo hasara si ya wana wa Mungu. Hiyo hasara katika kazi si ya wana wa Mungu. Ametuahidi ya kwamba kwa mapigo yake tumepona. Haya magonjwa ya kila siku ya kulazwalazwa kila wakati si ya wana wa Mungu. Fika kiwango uelewe ya kwamba maisha haya siyo yangu. Huyu mama alipojua ya kwamba mtoto huyu si mtoto wangu, neno la Mungu linasemaje? Alitafuta msaada. Hapo ndio ninafurahia. Mama Samaki alitafuta msaada. Sikia nikwambie, jinsi ambavyo umekuja kwa ibada ya siku ya leo, kuna jambo litatokea kwako. Kuna jambo litatokea kwa watoto wako. Kuna jambo litatokea kwa kazi ya mikono yako. Mahali popote ulikuwa umeonewa, ninamwomba Mungu wa Israeli aachilie neema ya kukuondoa katika uonevu katika jina la Yesu. Wale ambaye tumeingia kotini, kuna kitu inaitwa apili. Apili ni ya kwamba umekatiwa kesi kwa mkasa, ukaona ya kwamba umeonewa, ukamwambia kesi hii naitoa kwa mkasa, ninaipeleka kotini. Kuna kitu ambacho naipeleka kwa chifu. Hiyo ndio kitu nasema kuapili. Hata kama ulionewa na waganga na wachawi, leo tunaapili hiyo kesi, tunaitoa kwa mchungaji, tunaipeleka kwa Kristo mwenyewe. Hiyo kesi tunaitoa kwa nabii, tunaipeleka kwa Kristo mwenyewe. Hiyo kesi tunaitoa kwa apostol, tunaipeleka kwa Kristo mwenyewe, na atakupea haki kwa jina la Yesu. Natangaza haki katika